Yaani kati ya vitu ambavyo vimenishangaza ni pamoja na Dennis Nkane kuongezewa mkataba na Young Africans.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa hachezi. Alikuwa na mkataba wa miaka 3 nadhani ambayo imemalizika. Lakini kwa miaka 3 Dennis Nkane hajacheza dakika ambazo zinafika dakika 500.
Ni sawa, lakini tumeona mechi za mwishoni mwishoni alikuwa anaingia sana na anafanya vizuri tu.
Yeah, of course ndio maana nimesema imenishangaza kwa sababu hajapata muda mwingi wa kucheza sana kwenye miaka yote mitatu. Ndio maana nimesema dakika zake kwa ujumla unaweza kujumlisha kwa hiyo miaka 3 zisifike dakika 500 za kucheza. Sasa ukiwa unacheza timu kama Yanga na huna uwezo wa kufika dakika 500 kwenye misimu mitatu, halafu bado unaongeza mkataba wa miaka 2, maana yake kuna kitu cha ziada ambacho viongozi wamekiona kwenye timu, ndio maana anakubakisha. Kwa sababu siwezi kusema kwamba Dennis Nkane anabakishwa kwa sababu ya ripoti ya mwalimu. Yaani hakuna ripoti ya mwalimu ambayo inaweza kusema mbakishe mchezaji fulani kwa sababu eti kwa sababu hachezi. Mara nyingi zile ripoti zinajikita sana kwa wachezaji ambao wanacheza. Sasa Nkane kuongezewa mkataba ni ishara kwamba uongozi wa Young Africans unafuatilia kwa ukaribu maendeleo yake ndani ya Young Africans. Ndio maana wanapata nguvu ya kumuongezea mkataba, kwamba pamoja na kwamba hachezi, lakini wenyewe wanajua nini ambacho anaweza labda kuja kukiofa hapo baadaye. Kwa umri wake na kipaji alichonacho, ni mchezaji ambaye akijipanga vizuri ana uwezo wa kuja kucheza vizuri kwenye miaka yake miwili ambayo ameongezewa. Lakini kama atashindwa kujitambua, kuna uwezekano miaka miwili pia ikaisha akiwa hajacheza. Kwa sababu sasa hivi unajua Yanga haina winga mzuri sana ambaye anafanya pressing. Na hilo ni gepo ambalo yeye anatakiwa kulitumia Dennis Nkane. Yes. Hakuna winga mzuri ambaye anafanya pressing kama Dennis Nkane. Kwa hiyo akiweza kupambana vizuri, ana uwezo wa kwenda kuingia kwenye kikosi cha kocha Roman mpya huyu ambaye amekuja. Na kocha Romain Folz ni kocha ambaye anapenda kutumia sana mfumo wa 4-3-3. Na mara nyingi huu ni mfumo ambao makocha wengi wanapenda kuwa na wachezaji wa mbele ambao ni wazuri kwenye kufanya pressing. Lakini pia anapenda kutumia mawinga asilia. Dennis Nkane ni aina hiyo ya mawinga. Tofauti na kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Kwenye mfumo wa 4-2-3-1 unaweza kuwa na mawinga ambao ni viungo zaidi. Ndio ndicho kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya Young Africans. Na ndio maana sometimes kuna muona Pacome ni winga, sometimes tunamuona Aziz Ki ni winga, sometimes tunamuona Chama anakuwa kama winga, Max Nzengeli, kwamba unakuwa na wale mawinga ambao wana sifa za viungo wakati. Lakini Dennis Nkane kwenye mfumo wa 4-3-3 anafiti kwa sababu ni mfumo ambao pia unahitaji mawinga asilia ambao wana uwezo mzuri wa kufanya pressing. Dennis Nkane ana huo uwezo wa kufanya pressing vizuri, ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, ana uwezo wa kudribble mpira, ana uwezo wa kupiga pasi. Kwa hiyo hiyo inampa mwalimu nafasi ya kumtumia zaidi, kwa sababu utakapokuwa naye kwenye timu, hata ukimwambia fullback yake akioverlap kwenda juu, yeye aingie aishambulie half space au apite ashambulie yale maeneo ya wazi, anaweza kufanya kwa sababu ana kasi na kila kitu.